Yo Bonga hapa, producer wa Better Sound. Natazama Kaskazini Mix. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao. Na pia usisahau kwamba kuna bonge la interview nimefanya nao. Chao. Safari yangu ya muziki imeanzia mbali sana. Toka kipindi niko Arusha. Nilikuwa nimeanza kufanya harakati hizo, nikaja nikahamia Tanga. Nilikuwa kwanza ni msanii ambaye naimba kabla sijaanza mambo ya producer. Kufika Tanga pale nikaanza kujifunza masuala ya production sababu nilikuwa na hizo idea. Nikajifunza mpaka nikajikuta nimefika Dar es Salaam kutokana na kazi zangu ninazofanya hapa na pale. Hivyo mpaka hapa unaponiona leo.
Okay, na safari ya kukutana na Harmonize ilikuwaje mpaka akakuamini na kuamua kufanya kazi na wewe?
Yeah. Nakumbuka tulikutana Sinza, kuna studio fulani hivi, siwezi kuitaja jina. Yeah, kuna sehemu tulikutana, alikuwa anafanya kazi zake pia, umeona. Sasa ndo huku na huku akasikia biti zangu, akaelewa, akaona fresh tunaweza tukafanya kitu. Unaona, tukaanza kazi hapo. Hivyo tukawa mbalimbali mpaka ikafika kipindi tukawa tunafanya kazi. Yaani tukawa tunafanya kazi nyingi sababu alitokea kuniamini kama hivyo yani.
Okay, unahisi ni vitu gani ambavyo unavyo na vilimshawishi sana Harmonize kuamua kufanya kazi na wewe?
Huenda tu feelings ziliendana kutokana na muziki anaofanya yeye na production anayofanya mimi. Akaona huku naweza nikafanya naye kitu na akaona kwamba tuna chemistry, tumeelewana kwamba akiniambia fanya hivi fanya hivi tunamsikiliza, na nikimwambia fanya hivi tunasikilizana. So kusikilizana ndo kunapatikana kazi nzuri siku zote.
Okay, na tupate kidogo labda experience ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama Harmonize, kwa upande wako ikoje?
Yeah. Nashukuru Mungu sababu pia kufanya kazi na Harmonize amenifanya kwamba nimekuwa na experience kwa wasanii wengine wakubwa ambao ni zaidi yake. Kwa hiyo unakuta kama sikuwa natetemeka kama mwanzoni. Mwanzoni kipindi tuseme natoka kwenye aso, kutana na msanii mkubwa kwa unafanya naye kazi unasema du, kwanza naweza namuelekezaje kwanza huyu? Inaweza kama unaelewa kitu unaona kama mwenzako kashakutangulia, afa anafahamika na watu. Hiyo kifupi ilinitesa sana hadi kuja kuzoea. Kwa hiyo nilipokutana na Harmonize amenitengenezea kitu ambacho sasa hivi naona kama fresh tu. Yeah.